Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naitwa Furaha Mimosa, wengine wapenda kuniita The Empress. Kama kawaida, hii ni J&R Mtita TV. Tuko moto na tunaendelea kuonesha kwamba sisi tumedhamiria mwaka huu kuwafanya watazamaji wetu wapate vivyo bora. Sasa twende kwenye taarifa ambayo ilitangazwa siku ya juzi kama sikosei, ambapo klabu ya Yanga ilimtambulisha aliyekuwa golikipa wa alianza Polisi Tanzania, Singida Big Stars, then akaja Yanga. Yanga Jumapili ya Januari 15 katika dakika za jioni kabisa kabla dirisha dogo la usajili kufungwa, ilimrudisha kundini aliyekuwa kipa wake Metacha Boniface Mnata kwa mkopo wa miezi 6 akitokea Singida Big Stars. Lakini stori za kusisimua zaidi ni namna picha hiyo ilivyofanyika haraka haraka, na hivyo watu wakataka kujua nini kilichoendelea. Iko hivi, juzi Yanga haikuwa kabisa na mpango wa kumsajili kipa mpya kwenye dirisha dogo la usajili, lakini ripoti ya daktari walioipata uongozi na benchi la ufundi chini ya kocha wake Nasreddin Mohamed Nabi Jumapili jioni ilieleza kwamba kipa namba 2 wa kikosi hicho Abutwalib Mshery ameumia na anaweza kukaa nje wa uwanja kwa miezi 2 hadi 6. Ikavuruga kila kitu na wanajangwani hao fasta, ikiwa kama masaa 2 ya usiku hivi yamebaki masaa 2 kufungwa kwa usajili, wakaingia sokoni kumtafuta kipa atakayesaidiana na Djigui Diarra pamoja na Eric Johora. Kutokana na namna Metacha alivyoondoka Yanga akiwa na makosa ya kinidhamu, viongozi wa timu hiyo hawakumfikiria yeye kama chaguo la kwanza, kwani waliamini kuwa mashabiki hawatakuwa na imani na furaha naye, licha kwamba aliomba msamaha, lakini iliwabidi kuwatafuta makipa wengine, na baada ya hapo kuwakosa ikawalazimu warudi kwa Metacha. Pendekezo la kwanza ilikuwa ni kipa wake wa zamani Deogratus Munish Dida, kutokana na uzoefu wake wakiamini atashirikiana vyema na Diarra, lakini timu hiyo ya anda huo Namungo ikagoma kumwachia kwani ina mipango naye, na hapo Yanga ikamtaka aliyekuwa kipa wa Azam Mzanzibari Ahmed Salula, lakini ikamkosa kutokana na yeye kuwa katika mafaili ya timu nyingine tayari. Wakati pressure ikiendelea kuwa kubwa, mmoja wao alikumbuka ubora wa kipa Tanzania Prison Hussein Abeil, wakamcheki hapo, lakini akawajibu tayari ameshawasaini kuitimkia KMC. Hali ikizidi kuwa ngumu, ndipo mmoja wa wajumbe akapendekeza jina la kipa wa KMK wa Zanzibar Nasor, lakini wakakumbuka alicheza michuano ya CAF msimu huu, hivyo asingewasaidia kwenye kombe la shirikisho na kuachana naye. Baada ya hapo viongozi waliangalia makipa wengine bora ambao wanaweza kuwapata kwenye dakika zile za lala salama, lakini wakakosa. Ndipo wakaamua kuwatafuta Singida na kumwomba Metacha kwa mkopo wa miezi 6, na walimalizeti wale wakakunjua roho, yani kiroho safi, na kumwamua kumwachia Metacha kwa mkopo wa miezi 6 haraka sana. Yanga ikamwita ofisini usiku ule, kwani alikuwa Dar es Salaam, na ikamalizana naye usiku huo huo dakika chache kabla ya usajili kufungwa. Hata hivyo baada ya kutua kwa mara nyingine, hata hivyo mara baada ya Metacha kutua tena Yanga, Metacha kabla ya kufanya chochote ameomba msamaha kwa wachezaji wenzake, benchi la ufundi, uongozi na mashabiki kwa kile kilichotokea nyuma. Nimefurahi kurudi kwenye timu yangu niipendayo ya Yanga. Hapo nyuma nilifanya makosa na nimekiri. Naomba mnisamee na mnipokee. Metacha wa sasa sio yule Metacha wa nyuma. Nitapambana kwa moyo mmoja na nikihakikisha timu inafika kwenye mafanikio, alisema Metacha. Wachezaji wengine waliosajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo ni kiungo Mudathir Yahaya, beki Mali Mamadou Doumbia na mshambuliaji Mzambia Kennedy Msonda. Nyuma ya kamera ni Miaudi Poison Khan, mfuatilia hivyo Instagram. Naitwa Furaha Mimosa the Empress. Kwa heri, tukutane tena wakati mwingine.
Naitwa Metacha Mnata, golikipa. Ninayo furaha kubwa ya kujulisha nimepata nafasi ya kurudi tena kwenye timu yangu niipendayo ya Yanga. Ikiwa kama mpambanaji, Bana hapo nyuma, lakini nilifanya makosa, naombeni mnisamehe na mnipokee. Naahidi Metacha wa sasa sio Metacha wa nyuma. Naamini nitapambana, nitapigania timu kwa moyo mmoja na kwa hali, nihakikishe timu inapata matokeo. Naahidi nitafanya vizuri na nitakuwa bora zaidi. Once mwananchi, always mwananchi. Daima mbele, nyuma mwiko.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.